Nafasi tunayo kubwa sana ya kupata matokeo, tunayo kubwa. Kinachohitajika ni morali kwa wachezaji, yani tuwape hamasa wachezaji, japo tusivunjike moyo sana. Maana jana baada ya kadi unaona uliona mwenyewe kwamba wachezaji wali mioyo ilikufa, kwamba yani walihisi kama vile wanacheza tu, lakini ni wanyonge, hawana mahali pa kuongea pakafikika. Lakini tuwaambie kwamba wasivunjike moyo, wajitume, bado tuna nafasi kubwa sana kuperform, kubwa sana. Yani mimi na uhakika kwamba hizi timu mbili tunaweza tukazikalisha tu.
Unadhani mechi hapo unaweza ukafufukia Kongo au
Kwa Zambia anafufukia, ila Kongo Kongo itaonesha msuli takaza, lakini Zambia anafufukia. Zambia hamna shida.
kwa idadi ya magoli mangapi hapo?
Zambia anaweza kupata goli moja tu shehe, na Afrika mpira unkaisha. Yaani nakwambia sijawahi kukwambia nikakuficha, lakini kwa Zambia anafufukia.
Lakini
Ila kwa Kongo naweza tukatoka naye suluhu. Ila Zambia na mchapa.
Zambia na watu.
Ni kweli hayo majina tu. Hayo majina tu ndio yaliyotuua jana kwa maneno ya kocha wetu, lakini majina tu, hamna kitu.
Tukitazama jana, ukisikia kwengine unasikia mara marefari waliua Taifa Stars, kwamba kulikuwa na namna ambavyo kidogo kulikuwa na pale unaegemea mpaka kadi nyekundu. Hivi ile kadi nyekundu ni kweli ilistahiliwa kwenda kwa Nova?
Kadi haikuwa sahihi. Novatus ile kadi haikuwa sahihi kwa sababu Novatus hakucheza lafu ile. Nova hata ukiangalia, ukirudia kwenye marejeo, wewe chukua hata simu kubwa uangalie saizi. Alipokuwa akiseleleka kwenda kwenye mpira, alikwenda kabisa anajihami kwamba asije akacheza nini faulo. Na ndio maana hakumgusa jamaa. Sasa wale wenzetu ni wajanja. Yaani anatumia mistake moja tu ili uweze kuadhibiwa. Sio hata mchezaji yule wa Morocco yule alipokuwa namba 11. Yule namba 11 ni mchezaji mzuri sana yule jamaa. Kilichofanyika jana, alikanyagwa lakini akajitupa sana. Kwa hiyo akajiwekea injury mwenyewe zaidi. Na watu walivyogundua pale yule mguu tayari kuna injury, Mwamnyeto akapiga pale pale tena. Kwa hiyo akaumia zaidi.
Sasa maana yake kwamba si
Kwa hiyo jana alionewa.
kwamba maana yake kwamba Taifa Stars walikosa mbinu mbadala pengine labda za kuendelea kwa maintain Morocco
Kwanza jana baada ya kadi walivunjika moyo, lakini waliamua tucheze.
baada ya kadi.
Ndio maana unaona Taifa Stars iliacha defense ikaamua kufanyaje, kufunguka kwamba tucheze sasa mpira, kwa sababu liwalo na liwe litatokea litokee. Ndio maana unaona tulivyopigwa goli la pili tukapigwa goli la tatu, ni kwa sababu tayari walikuwa wameshavunjika moyo kwamba basi bwana itavyokuwa iwe, twendeni tukakamilishe ratiba.
Wengine utasikia kwamba wachezaji mara wajitumi sana, kuna baadhi wanajituma. Hivi kweli kuna baadhi ya wachezaji wajitumi Taifa Stars?
Hapana, mimi kwanza siwezi kulaumu. Ndio maana nimekwambia mimi siwadai, kwa sababu kwanza nilikwambia tangu mapema na mazungumzo yetu kwamba timu walikutana nao daraja la juu, lakini sio kwamba wana miguu sita, hapana. Wana miguu miwili kama sie. Kilichotokea ni kwamba tu walivunjikishwa moyo mapema, lakini hakuna mahali ambapo hawajitumi. Ukiangalia, mwangalie Msuva. Msuva kajituma, mipira ilikuwa haiendi. Kina Mwamnyeto wamekaba nyuma, lakini wanashambuliwa zaidi. Lazima itokee hiyo hali, lazima hata kwa mtu yoyote, hata ungeweka ukuta Luko pale upige na nyavu kabisa, watu wataangalia jinsi gani wachungulia, hata wadumbukize kwa hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, hata kipa kajitahidi sana jana, tulikuwa tupige goli 4.
Unadhani kocha anatakiwa kwenda kuzungumza na nini na wachezaji ili kwenye mechi zinazofuata wawe bora kama ambavyo ulivyosema kwamba alijituma kwenye mchezo uliopita dhidi ya Morocco?
Mimi kwa kocha siwezi kuongea tena, kwa sababu nishakwambia kocha ni mzigo. Ila mimi nachokiomba tu, kama ana akili ya kuweza kufikiri wapi amekosea, aende akawaambie tu wachezaji hali ya kuwa wajitume, yaani wakafie uwanjani tu, ile ni morali ile awape kwamba tunakwenda kupambana jamani. Sasa hatuna cha kupoteza, tunachotakiwa ni kuheshimisha taifa letu la Tanzania, tukapambane tufie uwanjani, basi inatosha zaidi. Mimi na imani wachezaji wana moyo na wenyewe hawapendezewi na matokeo haya. Wewe fikiri watakuja kutueleza nini wa Tanzania? Hakuna cha kuja kutueleza kwa sababu ni lengo hatukuwa huko tufike, lengo kwa tufuzu kwanza AFCON. Tumefuzu, sawa, huko tuliko okay ni B. Sawa, tukifuzu target yetu nini? Ni kukutana na timu kama hizo. Sio kama tulaumu kukutana nao. Ni timu kubwa na alikuwa tukifuzu lazima tukutane nao. Tumekutana nao. Sasa lazima tuangalie kwamba hatukufuzu kwa bahati mbaya. Basi tusitoke hivi hivi, tuhakikishe unyonge hatuna. Tumpige mtu, tumpige na wapili.
Tuangalie na tukishinda mbili tumepita. Sasa ndo kazi hapo.
Na ukisikia kocha anakuambia naandaa kikosi cha 2027 AFCON 2027 zitaandaliwa hapa. Hivi ni kweli kwa hawa wachezaji unawaona kuna kikosi kinaandaliwa 2027 kuja kushindana?
Kocha gani?
Kocha timu ya taifa.
Huyu? Hamna kocha pale. Yaani kifupi ni kwamba ndio maana nimekwambia rais wa TFF na kamati yake yote inatakiwa iandae mazingira. Nilikwambia kwamba kuna umuhimu wa kujua kama ilivyokuwa UMITASHUMTA mashuleni, kuna haja ya kurudi sasa huko mikoani kuangalia wachezaji wadogo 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 kila mikoa, wawapeleke wakakae. Yaani wale tuseme miaka 18, 19 wanatakiwa wakae kambini kuanzia sasa, kama tumeamua na tumedhamiria 2027 kwamba soka lipigwe hapa ndani ya miaka mitano minne hii wakiwa pamoja, tutakuja kuongea kingine shehe.
Sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Mawengi TV alikuwa ni miongoni mwa wadau wetu wakubwa sana wa michezo ambao wao wanachambua na kutoa tathmini ya kile ambacho wamekitazama ndani ya dakika 90, lakini vile vile na kabla ya dakika 90 wanazungumza vizuri sana. Umesikia hapo kazungumza mambo mengi sana. Mimi ni Benedicto Misana, nyuma ya kamera amehusika karibu Mashaka kutupeleka mjini kama hivi ambavyo unaniona mimi na ng'aa kwa uzuri kabisa. Subscribe na kushare kupitia channel yetu ya Mawengi TV na utakuwa wa kwanza kupata taarifa na video ambazo tunakuwekea kila siku. Ni hapa hapa Mawengi TV. Sisi ni watu wa michezo. Mimi ni Benedicto Misana.